Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Asalamu alaikum mtazamaji wa Firdaus TV, ni kualike na kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha. Mbele yako hiyo ni gari iliyombeba Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, lakini sanjari na yeye nimemwona akiwa na katibu wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Zegero, ambaye tuko pamoja na leo ameongozana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri kuingia hapa. Sijui siri ya Dr. Sheikh Sharif kufanya hivi, lakini mara nyingi amekuwa akifika maeneo kama haya, hufika maeneo haya hukaribishwa kwa staili hii na mambo yanakuwa ni mengi na mambo yanakuwa ni mazuri. Hakika haya yote unayapata kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ujio wa Sheikh Sharif katika viwanja hivi vya hapa Tuangoma ambapo kongamano la dua huruma ya Mwenyezi Mungu linafanyika viwanja hivi vya Masuliza, na leo ikiwa ni takribani siku ya 10 toka kuanza kwa kongamano hili. Mengi yanaonekana na mengi yakiwa yanajuzu katika eneo hili kuonyesha kwamba mambo haya yanafanyika. Mtazamaji, mara tu baada ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus kukaa, lakini pia nyuma yake akiwa ameongozana na mashehe mbalimbali hapa, namuona kaka yangu hapa Mkumba, lakini pia namuona yule msomaji maarufu Sheikh Hassan Shaha pamoja na Darwesh akiwa yuko pembeni pale. Nyuma ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri wako walinzi gadi 2 na gadi 1, namuona Comrade Gamba Sanjari na Captain Fei wakiwa wanahakikisha kwamba Sheikh yupo kwenye usalama wa hali ya juu muda wote toka mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nyuma kamera akiwa leo amesimama mwenyewe director Vasha, nami msimulizi wako Kiraka Alhabibi Mungia nikikujuza haya hatua kwa hatua. Nikwambie tu hiyo sio hali yako, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Karibu katika kongamano la dua ambalo hufanyika viwanja hivi Masuliza hapa Tuangoma, likiongozwa na Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Subscribe Firdaus TV.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allah Allah. Nyosha mkono wako sema subhanallah. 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 Inshallah pangusa uso wako. Sema la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali yote kabisa tunabudi kumshukuru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia kwa majala yake Allah tumeweza kukutana siku ya leo kwa uchache wa shukurani, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini swala na salam zimwende yeye pamoja na hali zake na maswahaba zake na wale wote ambao wamekubalika, wamekubali, wamejibirisha katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad. Leo ni siku nyingine tena, si kwa ujanja wetu wala kwa nguvu zetu, bali ni kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara limekuwa ni mwenye kuyarejea maneno haya kwamba nyie mnayokuja hapa, nyie ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakubali kuacha shughuli zenu, mnakubali kuvunja ratiba zenu, mnakubali kuacha ya kwenu. Kuna watu mpo na majumba mazuri, yako na viti vizuri, watu katika majumba yenu yako na mabusati mazuri, Mlikuwa mko na uwezo kuendelea kukaa kama busati yenu, lakini mkakubali kuja kukaa katika viwanja hivi tena mkaketi chini. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, Allah akifanya kikao hiki, kila aliyokuja, aliyokuwa na shida, aliyokuwa na maradhi, aliyokuwa na jambo ambalo halijamkalia vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala akalijalie leo iwe ndiyo mwisho. Na kila aliyokosa faraja kwa bara yake kikao hiki, Allah subhanahu wa ta'ala akampe faraja. Na asiyokuwa na ndoa Allah akamjalie ndoa, na asiyokuwa na kazi Allah akamjalie kazi. Anayetengwa, aliyesauliwa, anayechukiwa pasi na sababu, aliyorogwa na wanga na wachawi wamemfazia hasad katika mwili wake, hata kuwasema wanga, hata kuwasema washirikina, sababu hawa wanga, hawa wachawi, hawa wanga. Sheikh alitangulia kusema maneno mazuri kabisa, lakini Maalim Sheikh Ustaz Mkumba akawaambia msemezaneni, muambizaneni ya kwamba umsemeze mwenzako, umwambie mwenzako ya kwamba hiyo siyo hali yake. Basi ya watu wakawa hawajaelewa maneno haya. Tunaposema kwamba wewe hiyo sio hali yako, tunaposema kwamba wewe hiyo sio hali yako, umekwamishwa na wanga na wachawi na washirikina. Bimaana kuna watu zamani hali zao zilikuwa masha Allah. Zamani kuna watu walikuwa wakisema wakisikika, lakini wanga wachawi wakaja kufanyia hasad, kama alivyotangulia kusema Bwana Mtume Muhammad sallama kwamba al-ainu haq, kijicho kipo, husda zipo, ubaya upo. Anasema Daktari al-Imam al-Ghazali, anasema utakapomwona bwana, utakapomwona mtu wa aina yoyote, anasema hakuna uchawi, hakuna masala ya hasad, hakuna kuhusudiana, mpo na imani za kishirikina. Wallahi wa billahi, al-Imam al-Ghazali daktari anasema kwamba Imam Ghazali anasema mtu atakayesema maneno ya namna hii, basi fa'lamu huwa lisakhin, muelewe kwamba huyu ndiye mwanga mwenyewe. Sema la ilaha illa Allah. Wapo watu zamani katika biashara zao walikuwa wanauza pesa wanapata, lakini leo tizama hali yako, tizama mtaji wako, tizama afya yako, tizama kizazi chako, tizama ndoa yako. Zamani ilikuwa iko na maelewano mazuri, masikizano mazuri, mnapanga, lakini leo tizama uchawi wa kufarakanisha baina almar'u wa zawji, uchawi wa kufarakanisha baina ya mme na mke, au baina ya bosi na mfanyakazi wake, au baina yako wewe na ndugu zako. Wapo watu wanachukiwa na wazazi wao. Tena mzazi wako anakuambia sikutaki kuona. Ukijiuliza nimemfanyia kosa gani mama, hakuna jambo ambalo mama yako aliwahi kumkwaza au baba yako, lakini wanga tayari washakaa katika mwili wako. Ndio maana wafasiri wa uchawi wakasema uchawi kama uchawi, maana fasaha ya uchawi, unaposikia uchawi, na mara nyingi tunasema uchawi, unaposikia neno uchawi, unaposikia neno uchawi, maana ya uchawi ni kumuvuano kitu, ni kukutoa kitu katika uhalisia wake. Wanga wanakutoa one place to another place. Wanga wanabadilisha maisha yako. Wanga wanakufanyia kiini macho. Ndio maana kuna mtu hapa akikaa katika mwili wake, huhisi mwili wake, hujifili katika mwili wake kwamba yuko na maradhi katika mwili wake, maradhi, anahisi mapigo ya moyo, anahisi pressure, anahisi kuchagawa, anahisi kupiga kelele. Subhanallah, mwili unaishiwa nguvu. Lakini akienda hospitalini anapimwa na daktari, daktari anamwambia hakuna ugonjwa wowote unaouma, lakini kuja kutizama unauma. Na ndivyo ilivyo. Kuna baadhi ya kina mama leo wakuta mwanamama akwambia shekhe, mimi sipati mimba, lakini mtu huyo huyo ukimuuliza maswali, je, wewe huwa unapata dalili za mjamzito? Dalili zinafahamika, ndivyo akina mama au sivyo? Zinafahamika vizuri kabisa, maziwa kuma, kutopata ada zako, lakini ukienda kupima unaambiwa hauko na mimba. Unasikia kabisa mtoto anacheza. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Anasema chali, wewe una sikhiru dakhiru, una marogo ya kichawi, wengi washakubadilishia. Kuna watu wanaitwa wachawi, wamechanjwa chale za kichawi, wamechanjwa chale tochi. Unaposikia mtu kachanjwa chale tochi, bimaana mtu huyu amefanywa muuli wa kichawi, amewekwa chata ya kichawi. Mtu huyu maana yake kila anapokwenda wanamsensi na kumtizama. Akienda kufanywa tiba, basi wanajua wale waliomroga wapi alipokwenda. Akienda kuchukua dawa, akifikisha nyumbani wanaziharibu. Nakumbuka Mama mmoja kutoka Magomeni alikuja zawiani kwangu, dada kabisa, kuja na gari yake akapaki, akaja kwangu pale nikamfanzia dua. Baada ya kumfanzia dua nikamkabidhi dawa. Baada ya kumkabidhi dawa, wallahi wa billahi, yule dada alipigiwa simu, alipigiwa simu, alipigiwa simu na shangazi yake, anasema tunaona umechukua dawa, kachukue tuangalie kama zitakusaidia. Pale dada pale pale kazimia, kikulacho kimongoni mwako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia itaqi da'watil madhlum, ogopa sana ya maombi, ogopa sana maombi ya mtu aliyedhulumiwa, mtu aliyedhulumiwa halali, anayedhulumu analala. Ndugu yangu, dua tunayokusudia kuifanya ni dua al-madhlum, dua ya watu waliodhulumiwa. Tunakwenda kumwambia Allah, siku hiyo tutalia na Allah, siku hiyo tutambembeleza Allah, tutamwambia ilahi anta ta'lamu kaifa hali, Allah wazijua hali zetu, Allah wajua afya zetu. Ajib dua ana bijai rasul. Sema la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sasa haya maji maul ajab, maji ya maajabu, moja ya matumizi, utachukua maji haya utachanganya na maji mengine, utayakoga, lakini maji haya usije ukayakoga chooni, sababu maji haya yana akhwasi maalum. Maji haya baada ya kuyakoga itakutokea hali kama ya mwasho, ile hali ya kuwashawasha kama ukiipata, basi chukua tochi ya simu au chukua tochi uweze kujimulika, au sogea vizuri katika tochi, katika mwanga ujitizame, utakuta chale. Zile chale namna kuzifuta, utachukua majivu, utachukua majivu. Ukishachukua majivu, ukipaka tu zile chale zinaondoka. Sema alhamdulillah. Lakini maji haya utamishia katika biashara zako. Maji haya asubuhi ukiamka, kabla hujapiga mswaki, kabla hujanawa, kabla hujasali, haujatia udhu, umeamka, utachukua maji haya utanawa mara saba usoni. Mara saba wapi? Usoni. Utamwambia Allah, nanawa maji haya yakawe asbabi ya kuondosha, ya kufungua kila nitakayetizamana naye, kila nitakayetizamana hatari. Allahu akbar. Lakini maji haya ukiyachukua asubuhi baada ya kunawa, ukasukutua mara tatu, ukasema kila nitakapokwenda kusema nisikize, nisikike, nikienda kudai haraka sana nipewe. Subhanallah. Maji haya katika majumba yenu, ukishafua nguo, uniform za watoto, mavazi yako, ile temi ya kusuza, chukua maji kidogo, mimina katika hilo beseni la kusuzia, uweze kusuzia mavazi yako. Maji haya yanatibu maradhi ya kibiolojia. Maji haya maradhi ya kishetani, maradhi ya kisayansi yanaondosha, lakini maradhi ambayo yako ndani ya mwili wako. Na maji haya baada ya kunywa, ukijihisi kutapika, utakachotapika upige simu au upige picha uje tuoneshe, sema inshallah. Tuliatua pale Kisemvule, mama mmoja baada ya kuyatumia alitapika chelewa saba ambazo zina urefu wa kidole cha shada. Anazingizaje? Anazitoaje? Kwa idhini yake Allah. Uko na maradhi ya mwili upake, una maradhi ya stroke tumia maji haya. Unasikia vitu vinatembea tembea, paka kabla hujalala. Lakini wewe kama una mikosi sugu, maji haya itafute saa 7 usiku, saa 7 usiku chukua maji hayo, chupa nzima jimwagie. Na maji haya ili ujue kwamba ni maji ambayo yana siri kubwa sana, kama Allah alivyosema kila kitu kinakuwa hai kupitia maji. Nataka nikuoneshe, nataka nikwambie kwamba kila atakayepata maji matumizi yake ni hapa hapa, hatusubiri nyumbani. Mwambie mwenzako ni hapa hapa. Bado sijasikiza, sema ni hapa hapa. Tunawawahi kabla hawajatoa, semeni insha Allah. Watu wakiwa na vitumbo vitami, mtu tukisema watu wasimame hapo unakuwa mtihani. Mtu asimama kama vile mzee wa miaka 100. Oh. Mtihani. Maana yake wanga tayari washakuchanja katika kiuno chako. Leo kuna wakina baba korodani moja inavimba au zote, alafu anajiona yeye ni ngili. Kuna watu wana maibirisi ya kishetani. Sema la ilaha illa Allah. Haya maji inshallah nitayatumia kuwafungua wasiolewa. Semeni amin. Msije mkapumbazika. Mtu anakuambia ukilala ukaota unafanya mapenzi, unaambiwa ati ni ndoto za majini mahaba. Kwambia nani? Ukilala unaota unafanya tendo la ndoa, tena wengine makubwa, mpaka mwanaume anaota anafanywa hatari. Si Mungu awaepushe.
Maana yake wewe unakuwa tayari ushawekwa katika uchawi na wewe ni mchawi. Wallahi nakwambia kweli, usichekelee ukaona raha tu. Mabala. Na kama unaota ndoto hizi, wewe unakuwa na majambo takriban 60. Kwanza riziki zako zinakuwa ngumu. Uongo kweli? Ahadi hazitimii. Sababu yale majini ya shetani yanakunajisi wewe. Sema la ilaha illallah. Na wataka wasioolewa waje hapa. Wengine wamefiwa na waume zao, wengine maskini mabinti, mnawaita mabinti ambao hawajaolewa, mnawaita vipi mzee Pengo? Mnawaitaje mabinti ambao hawajaolewa? Wali. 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 Mwali mwali. Kule kwa mama yangu, mimi kwa mama yangu ni Uganda. Nimetajiwa chai kabisa. Sema la ilaha illallah. Mimi kwa mama yangu mzazi ni katika ardhi ya Uganda pale Kampala. Sasa ukisema mwali kule maana yake unaimaanisha kitoto cha nguruwe. Sheikh Sharif namleta mwali wangu umfanzie dua. Maana Sheikh nakuletea katoto ka nguruwe ka. Kiswahili hiki mtihani, sema la ilaha illallah. Inshallah mwingine unakuta yuko mashaallah lakini hapati fursa ya kuolewa. Mwenyezi Mungu atawajalia kheri baba zangu, mtapata wanawake wenye dini na wenye pesa. Na nyinyi wakina mama Mwenyezi Mungu akawajalieni wanaume wenye dini na pesa. Maana tunakosea kuomba mtu, ya, Mungu naomba unijalie mwanaume mwenye dini. Sasa utakula misafu wewe. Sisemi msitafute wanawake wenye dini, tuelewane vizuri. Ha, maskini atakuaje? Amtafute maskini mwenzake. Kidogo japo kama hali si hali, lakini hata upati unapata kujielezea, bwana huyu ndio hatari, si mambo yangu hayo, mi bado mdogo. Sema la ilaha illallah. Shengoron kashakwisha sema hapa, sema la ilaha illallah. Na kesho inshallah tafanya dua ya faraja ya ndoa, semeni amin. Wale waliokuwa katika ndoa faraja zimeondoka, kila siku magomvi, majini unasababisha. Na huu ndio uchawi ambao umeanza kutajwa ndani ya Qur'ani, unafarakanisha baina almar'u wazawj, baina ya mume na mke. Naomba mnisikilize niwaombee dua, semeni amin. Nyie msiolewa na nyie msioa, wengine mnapewa promise hazitimii, wengine mnakataliwa akina baba, wewe nia yako ni nzuri, sio kuharibu, nampenda wala sikupendi. Subhanallah. Tena mwingine anakukejeli na kitumbo chako, sasa kitumbo kanipa Allah cha nini? Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Wengine wanaposwa mpaka mahali inatolewa mzee Pengo. Kisha tolewa mahali, yule bwana anaacha kabisa mahali, anasamehe. Uongo kweli? Kina mama na kufanyeni dua, tembeni kifua mbele kwamba mtapata ndoa kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani? Hakuna linaloshindikana kwa nani? Kwa nani? Na wewe pia si mbaya. Kina baba narejea kusema, nyie wakina baba watizameni vizuri hao wakina mama waliokuja hapa, semeni inshallah. Na mzee wangu anataka mke, mashallah, jambo zuri kabisa. Haujaoa babu yangu eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atakutilia sali, semeni amin. Na wazee na wao ni watu, semeni amin. Tena amin. Hata fitina wewe mzee. Na mtu ana shekhi na mzee tena. Sema la ilaha illa Allah. Na kesho nitakuja kusema machozi ya wakina mama yanavyolaani wakina baba. Sema la ilaha illa Allah. Wakina mama mnanisikia mnisikii? Mungu akutoe sehemu nzuri akupeleka sehemu. Hawa watoto watatu mimi nitawaleaje Sheikh Sharifu? Mama, huyu mwanaume ni Freemason, huyu mwanaume ni mchawi. Nimezaa mimba itaipeleka wapi? We akili una wewe. Baada ya kutoka kwa mume wako salama, yafikia mahala sasa kushapigwa ushawekwa mapengo. Na matalaka yanga. Haya, atakuwa nani? Na mimi hata nikaribia kufika kuoa baada ya miaka 70 inayokuja, nitaweza kumuoa mapengo mimi? Sema la ilaha illallah. Kwa kina mama siwaambii mkaombe talaka, ila make sure that unaweka akilini Mungu akutoe sehemu nzuri akakupeleka sehemu. Na ndivyo ilivyokuwa kina baba. Kuna wakina baba mna wanawake mfano wa mashetani, wengine mmeoa wachawi.
Tena nyinyi mnaopenda sana kuwaoa wake wa pili watatu, sikatai watu msioe, lakini wabibi mdogo wengi sana wanga. Mtasema kesho, semeni inshallah. Haya, wasiolewa mkono juu. Maji yameisha jamani huko mashaka, tupeni mrejesho. Nyosha mkono wasiolewa na wasiooa. Hawa watu wote hawa wote, mamia ya watu haya, hamjaolewa. Na nyinyi mnataka ndoa, mtaki ndoa? Niwaombeeni mpate ndoa, nisiombeni? Semeni e Mwenyezi Mungu. Hebu kwanza wamlike vizuri hapa tuwaone. Hebu pangusa uso wako mara moja kwanza. Haya, angalia juu. Nyosha, shusha mkono chini, alafu utizame juu. Tizama juu. Mulika na kule Sheikh. Usione haya haya na huku. Sema la ilaha illa Allah. Na kina baba huku vizuri inshallah. Na hii haina ubaya hati inshallah. Mwenyezi Mungu akawafariji ndoa. Sema la ilaha illa Allah. Haya inshallah. Naomba mpanguse uso wenu mara mbili. Bismillah, bismillah, bismillah. Haya inshallah. Hebu tusemeni ya Rabbi. Bismillah. Rahman Rahim. E Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, time hii, saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie ndoa, tujalie ndoa. Kina baba, tukifikia sehemu ya waume, nyie mtasema wake. Tumeona baba zangu Utujalie ndoa, tujalie ndoa zenye kheri na baraka na masikilizano. Ya Rabbi, tujalie wanaume wema wenye kukujua wewe. Allah, nijalie mwanaume mwema kama umenikadiria kutoolewa au kuolewa na kuachika. Kina baba mnasema kuoa alafu na kuacha, yani unakuta wewe, yani unaona, yani unakuta tu mtu unaacha tu. Jamani, si hapo baba zangu, mama zangu, si hapo hapo. Ya Rabbi, kama umenikadiria au nimerogezewa kuolewa na kuachwa, kama nimerogezewa kutopata ndoa, kama nimerogezewa kuteseka kwenye ndoa, kama nimerogezewa, kama nimedhulumiwa kutopata ndoa, ya Rabbi nifariji, ninusuru, nipate ndoa, nimpate mume mwema kabla ya wiki moja. Ya Rabbi, uliyenikadiria, ikiwa sio ndiyo riziki, ikiwa sio riziki nzuri, basi badilisha iwe nzuri. Nyewe kina mama wengine mliokaa pia mtakuwa mnatiliania ndoa zenu. Semeni amin. Watu wakae, watu wakae, watu wakae. Wakina baba kaeni. Wakina baba inshallah ambao hamjaoa, wengine walienda kusali, nasi tunaenda inshallah, mjeni huku mbele. Ambao wakina baba mjaoa njooni huku. Wakina mama ambao mjaolewa njooni huku inshallah. Na katibu, umeona huu umati wote hawajaoa, wengine hawajaolewa. Hebu nyosheni mikono. Nyosheni mikono, sio maskara. Katibu wangu, umeona? Umeona vizuri. Hawa wote hawajaolewa, kina baba hawa hawajaoa. Kwa hiyo tunafanya kazi inshallah, na ile umfikishie mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali. Na huko wakipatikana watu wa ndoa basi waletwe huko Firdaus Dua Center. Tuna watu wanahitaji ndoa. Inshallah. Shusha mkono, sema ya Rabbi, qadar, qadar, nikadirie, nipate ndoa, nipate ndoa, pate mwanaume nitakayetengeneza naye maisha. Ya Rabbi, aliyenaidi kunioa asiwe mzito, haraka sana arudi, ikiwa nimefungwa makablini, njia panda, kuzimuni, ikiwa nimefungwa na mashetani wabaya, haraka sana waniache, haraka sana waniache, haraka sana waniache, niweze kupata ndoa, haraka sana waniache.
Haraka sana waniache niweze kupata ndoa. Ya Rabbi, nijalie ndoa. Ya Rabbi, ulainishe moyo, ulainishe moyo. Haya sasa, hapo hapo kama una mtu una target naye, labda mtaji jina lake inshallah. Mtu unamkusudia baba yangu pia, kama una mtu ushai kumdokeza kidogo swala la ndoa, mnuizie hapa.
Atangaze labda ndo nauli yake
Hata pia katika mashekhe waliokuwepo hapa unaweza kuwataja majina, Maalim Hafiz, Maalimu Mwingia, hawa vijana wangu makamelamani ukawataja hawa, Maalim Hafiz kule ukawataja, madereva hao ukawataja. Mimi usisubutu, usisubutu kabisa. Mbia Allah, una mtu una target naye alikupa promise ya kukoa. Mimi Rabbi, mimi mume wangu, mume wa ndoto zangu ni fulani, usinisubutu mimi wewe. Mume wa ndoto zangu ni kama Sheikh Hafiz. Mume wa ndoto zangu ni kama kijana anayepiga picha kwa Sheikh. Bana mimi hivi. Mbia Allah kawalainishe mioyo, kawalainishe kumkumu ya habibi kamtanam. Ajaba lilmuhibbu kaifa yanam. Neno mazito hayo. Tupige kumkumu ya habibi hapa inshallah. Haya, fumba macho yako, inamisha kichwa chako chini. Naomba utulivu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahil ladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahil ladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma antar rahimur rahim bi'izzatika jalalika ya rabbi ya farj lam kashfa lam farjini ya Allah. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako ya Rabbi, nani aliyokamatwa na majini mahaba? Nani aliyokamatwa na majini rijal? Nani aliyokamatwa na majini rijal? Nani aliyokamatwa na majini wa kichawi asiolewe? Nani aliyorogezewa asiolewe? Nani aliyofungwa asiolewe? Nani aliolewa na majini wa kimila? Nani aliyokamatwa na nini? Inamisha kichwa chako sinue. Nani aliyorogwa na nani? Nani aliyofungwa kifungo cha kutolewa? Nani aliyofungwa kupitia ada zake? Nani aliyofungwa asiolewe? Kwa nini huyu asiolewe? Nyie mnataka nini? Haraka sana naambia huyu mwacheni aweze kuolewa. Haraka sana mwacheni akaolewe. Mwacheni pete za kichawi mliomvisha. Mmemfunga huyu asiolewe. Mmemfunga huyu asiolewe. Mmemfunga huyu asiolewe. Acha, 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 acha. Mmemfunga huyu asizae. Mmemfunga huyu asizae. Akiolewa azai anaachwa. Aibu ya kutozaa ndiyo inamsababisha aachwe. Achia kabisa maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kwani yule baba asioe? Mnataka kumfanya msukule huyo? Kwa nini asioe huyu baba? Kwa nini asioe? Kwa nini asioe? Kamata huyo, kamata huyo. Ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako, haya majini mashetani marijala, haya majini ya kike, haya majini ya kishetani ambayo yamemkamata Rabbi, kwa baraka zako na utukufu na karama ulionijalia, Allah nakuomba haraka sana yamwache haya majini. Allah nakuomba haraka sana yaweze kumwacha. Allah nakuomba sana mwachie. Haya, mwachie kapate ndoa, mwachie. Haya, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Sheikh Sharif na amekuja, naomba mwache apate mwanamke wa kumoa. Achia kabisa, achia. Huu ni operation maalum, yalla. Huu ni operation maalum, huu ni operation maalum, huu ni operation maalum. Achia basi huyu aolewe, achia aolewe, achia haraka sana kabla sijamwaga maji yangu haya. Fungua ndoa, huyu ataolewa aolewe? Umetuma na nani ufunge ndoa? Hapa katikati kuna majini rijal, enyi majini rijal, enyi majini wa kiume, enyi majini wa kiume ambao mmekaa katika maisha hamtaki huyu aolewe, mfungue. Kaskazini, kaskazini, kulia, kushoto, magharibi, mmemfunga asiolewe. Hebu achie basi mfungo vyote hivyo, achia huyu anaidiwa ndoa, ndoa hazitimii kwa nini? Nafungua ndoa hapa toa ngoma, nafungua ndoa hapa toa ngoma. Ya Rabbil alamin, biizzatika wa jalalika ya Allah, bikaramika ya Allah, bijaika rasulika Allah. Achia enyi majini wa kichawi, achieni, achieni huyu aolewe. Nani aliyomfunga huyu asiolewe? Kwa nipe maji hayo ya Allah, ya Allah, mzuieni huyo baba na majini wabaya, nipatie maji haya niweze kuyamwaga. Bismillah tawakkaltu. Inamisha kichwa chako, nataka uachiwe ukapate ndoa, nataka uachiwe huyo jini ruhani, huyo jini ibilisi, achia basi apate ndoa, achia apate ndoa, achia basi, achia na kuangamiza na kuunguza na kuunguza, achia. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya Rabbi, kila kitu umekifanya kuwa hai kupitia maji. Rabbi, kupitia maji, achia jini ruhani, achia jini wewe, achia jini wewe, achia kaolewe huyu, achia kaolewe, achia apate ndoa, achia apate ndoa, achia apate ndoa. Watoto msifanye maskara, achia kapate ndoa. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wa kina baba, sogeni hapa. Wewe jini gani? Achia, Awe na mvuto baba, akubalike. Kimwambia mtu kumoa haraka sana amkubalie. Ya Rabbal alamin, wali awe na sura ya mvuto huyu, ya kupendwa na kila mtu. Achia ya jini, achia ya jini, achia, achia jini, achia, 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 njoo, njoo hapa, njoo. Unamwacha mwachi. Asalamu alaykum. Itikia salamu ya Sheikh. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. Achia, achia ule, achia ule, achia. Aya, nipe huyu, nipe huyu, nipe huyu nimalize naye. Nipatie huyu, Mwalimu Gamba uko wapi? Nipatie huyu. Nipatie huyu, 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 huyu. Aya. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Aya, tulia. Tulia basi. Huyu ni mke wako eh? Huyu mke wako. Nakuza, huyu mke wako. Ataolewa olewe? Hawezi kuolewa. Anaolewa olewe? Subhanallah. Haya ni mashaka ya kijini. Hawezi kuolewa. Ha, tulia basi. Hawezi kuolewa. Anaolewa olewe? Amefungwa na nani? Amefungwa na nani? Eh? Amefungwa na nani? Utamtaja. Anaolewa olewe? Unamtaja mtaji? Unataja. Taja. Taja. Nani aliyemfunga? Mwanaume mwanamke? Nani? Bibi ndiyo aliyemfunga. Asiolewe. Subhanallah. Kwa nini asiolewe? Ametumia kitambaa cha ada yake. Amekizika wapi? Subhanallah. Hawa chumba wanakija kumposa mnawafanyaje? Mnawatia uzito. Eh? Kingine mnawatia nini? Eh? Kingine mnawafanyia nini? Wasirudi. Nyie ndio mnawafukuza. Sasa sikiliza. Sikiliza basi. Unaogopa kufa uogopi? Anisikilize. Wewe umejificha kwa waganga wengi, uongo kweli? Eh? Waganga wameshindwa kukubaini. Uongo kweli? Uongo kweli? Kamata huyo. Kamata. Kamata. Kamata, kamata. Kamata. Unaacha wachie. Unaacha wachie. Kamata. Tunataka huyo akapate ndoa kabla ya wiki moja. Rabbi kwa baraka zako. Haya, achia. Ukhruju bi amrillah. Bismillah ya Maulana ya Karim ya Allah. Ya Rakib ya Allah ya Malik al-Mulk ya Allah Saburi ya Allah. Haya, kila mmoja akae. Nyote kakaeni, mmepata ndoa. Kabla mjakaa semeni amin. Allah wajalieni ndoa. Allah wajalie wanaume wema. Allah wajalieni wake wema. Allah kaondoshe vikwazo. Allah kaondoshe uzito. Haya, sote tukae. Wewe apate ndoa huyo. Anapata. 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 Anapata kwa idhini ya Allah. Insha Allah ataolewa huyo. Atapata sara ya ndoa. Haya, naomba watu wasimame, kila mmoja asimame na maji yake. Kila mmoja asimame na maji yake. Rejea nyuma, kila mmoja asimame na maji yake. Fungua chupa moja ya maji, fungua chupa hiyo ya maji. Sogeza mdomoni, sema bismillah. Jamani, naomba nisikilizwe mimi Sharif. Kila mmoja afungue chupa yake ya maji. Sema bismillah. Rahman Rahim. Meki ni nyingi mashekhe. Bismillah. Mashekhe meki huko sisikii. Bismillah. Rahman Rahim. Mama wewe bwana hujafungua maji unazuba nini? Kila mmoja afungue maji yake chupa. Mama usitizame hawa. Fungua maji yako, watizama nini wewe? Wengine hawaelewi ati subhana malikal quddus. Fungua hiyo. Na hii dua ya kuolewa tunairejea kesho. Turejee tusirejee? Kesho tunarudia hapa. Nimegundua watu wengi wameolewa na majini. Watu wengi mmefunguliwa. Huyo kesho aje. Wengine imeolewa na majini ya kichawi. Kwa idhini ya Allah tunakwenda kuwafanyia ruqya, tunakwenda kuwafanyia dua kesho mkaolewe. Semeni amin. Tena amin. Sema bismillah. Wewe usituchanganye. Wewe Mungu anatisha. Mungu ndiye aliyosema watu waoe na waoane. Wewe ni nani sasa? Achia ndio. Achia. Achia. Sema bismillah. Sogeza maji mdomoni. Sema bismillah. Rahman Rahim. Ya Allah. Ya Maliku. Ya Quddus. Ya Salam. Ya Mu'min. Ya Muhaimin. Ya Allah. Zako na utukufu wako, maji haya niliyoyashika ni makali, ni makali, yana vitu maalum, yana dawa maalum.
Yana makombe. Maji haya yakawe sababu ya kuchoma, ya kuangamiza, ya kuteketeza, ya kusambaratisha uchawi wote uliomo katika mwili, uvimbe wa kichawi, vyakula vya kichawi. Maji haya yakatapishe, maji haya yakaondoshe, maji haya yakaondoshe, maji haya yakasambaratishe, maji haya yakafungue mwili, yakafungue mwili, yakafungue mwili, yakafungue riziki, yakafungue ndoa, yakafungue kila kitu. Ya Rabbi, umejalia kila kitu kuwa hai kupitia maji. Kila kitu kinakuwa hai kupitia maji. Rabbi, maji haya yawe sababu ya kuondosha uchawi. Ya Allah, maji haya yaondoshe majini wa kichawi. Maji haya yaondoshe uchawi wote. Nikianywa majini, mashetani waseme Sheikh Sharifu katupa nini? Puliza mara tatu maji haya. Alafu kunywa chupa nzima hiyo. Kunywa chupa nzima, kunywa chupa nzima hapa hapa. Bakiza kidogo tu cha kupaka usoni. Bakiza kidogo. Kunywa alafu kidogo jimwagie usoni. Wewe unataka kupona, kunywa hapa hapa uwanjani. Kunywa chupa nzima, unambakizia nani? Ndio maana tukakwambia maji moja haitoshi, chukua mawili matatu. Na maji kwa taarifa yenu yamekwisha, sijui kesho kama yataletwa. Kunywa kwa imani ya kupona, usinywe kwa imani ya kuchekacheka. Wewe una vifungo, uonekani, riski, ndoa. Fungu lako limepatikana kwa idhini ya Allah. Baba yangu unalalamika sijui mara nguvu za kiume mara nini. Hayo ni masuala ya kiongo. Majini ndio wanakufunga kwa tulijimai usiweze. Kunywa chupa nzima mwalimu Hafiz, jambo hilo umeliona. Chupa nzima unakunywa. Kunywa chupa nzima, kunywa kunywa. Kunywa.
Maji ulio wazima.
Haya, kunywa hayo. Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Wasiolewa kesho warudi hapa, semeni inshallah. Na kesho inshallah Allah akijalia naweza kuandalia maji, semeni inshallah. Tena inshallah. Leo ukifika nyumbani kwako changanya na maji mengine kidogo ukoge. Alafu kabla hujalala pia kunywa kidogo na uweze kupaka mwili mzima. Asubuhi ukiamka kabla hujala chochote kunywa nusu chupa, semeni inshallah. Haya, kamata tumbo lako tuweze kusindikiza kwa dua. Kamata tumbo lako tuweze kusindikiza kwa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shika tumbo lako, shikilia tumbo lako, shikilia tumbo lako. Ushakunwa maji, ushayakunwa maji inshallah. Kamata tumbo lako utataka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ilana ya Allah, sayyidana ya Allah, Maulana Karimu Raqibu ya Allah, Sattar ya Allah, Mu'minu ya Allah, Mu'aiminu ya Allah, Aziz ya Allah, ya Rashid ya Allah, ya Burhan ya Allah, ya Mu'min ya Allah, ya Mu'aimin ya Allah, ya Aziz ya Allah, ya Jalil ya Allah, bi'izzatika jalalika ya Allah, بقدرتك يا الله، بعزتك يا الله. إن الله سبطر، إن الله سبطر. اللهم أذن شفاءته وكدنا حاجاتنا. اللهم جدد شمله، اللهم جدد شمله. هذا لك كلمة الله تامة من شر ما خلق، هذا لك كلمة الله تامة من شر ما خلق، هذا لك كلمة الله تامة من شر ما خلق، هذا لك كلمة الله تامة من شر ما خلق. شر الشيطان شر سلطان، شر الشيطان شر سلطان. بأسمائك الحسنى يا الله سلمنا من البلاء. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، يا برهان يا الله، يا جبار يا الله، يا متغبر يا الله، يا متغبر يا الله.
Allahumma sote, Allahumma malikal mulku
ملك مالك تؤتي الملك من تشاء
tu'til mulku man tasha
وتنزع الملك ممن تشاء
tanzal mulka mimman tasha
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
tu'izzu man tasha tudhillu man tasha biyadikal khair kulli shay'in qadir.
الذي تقدست عن الأشباه ذاته تنزهت عن مشابهة الأمثال صفاته. واحد لا من قلة، موجود لا من علة، بالبر معروف ومعروف بلا غاية ومعروف بلا نهاية، أول ابتداء وآخر بلا انتهاء، لا ينسب إليه البنون.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.